Shukrani ya kwanza ni kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kanda ya Ziwa amejua kutubeba hasa wakati huu tunaoenda nao huko mbele. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Jambo tunalolifanya leo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti na mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Waziri, ni jambo liliwashinda wabunge wengi sana tuliowakuta bungeni. Lakini ni jambo ambalo awamu zote za marais, ukiondoa awamu ya tano ambaye alikuwa kwenye maandalizi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Mama Samia kulibeba swala hili na kulifanya swala muhimu, kuifungua Mwanza kuwa international. Asante sana Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana, umevunja rekodi, na kiukweli katika mambo ambayo tulikuwa tumejipanga temu hii kanda ya Ziwa umejua kucheza na bunge la kanda ya Ziwa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Tulipanga tukukwamishe kabisa kwenye bajeti hii, kwa sababu kama ni kutupanga, kwa kweli mmetupanga mara nyingi sana, lakini Mheshimiwa Waziri, kwa kweli Mungu akubariki sana. Sisi kanda ya Ziwa tunakushukuru sana. Mimi naishi si mbali na ilipo meli ile kubwa inayofanya majaribio. Mimi mwenyewe sikuwa na imani ya kwamba itatembea. Nilipoona tumeishusha mle mkapiga na rangi nje, nikajua tayari. Lakini juzi nikiwa Dodoma, mtoto wangu ameamka asubuhi mdogo akaniambia, baba, ile meli imezama. Ah, imezama meli gani? Ile kubwa ile unatuonyeshaga pale. Ilikuwa kama saa moja moja asubuhi, saa 12 asubuhi. Ilibidi nimpigie Eric, mkurugenzi wa Marini, Bwana Eric, nikamuuliza, bro, vipi meli iko wapi? Akasema tumeanza majaribio na imeenda Ukerewe. Kwa kweli tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, umejua kutubeba wanakanda ya Ziwa, na sisi tuna imani kubwa sana na Mama Samia pamoja na wewe msaidizi wake. La tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kakaangu Makalla, tutakukumbuka sana wana Mwanza utakapoondoka hapa. Nikuombee sana kwa Mungu. Toka limeanza swala hili, wewe ni mkuu wa mkoa wa 4. Hakuna mkuu wa mkoa ambaye sijamfuata ofisini kumwambia hizi swaga zinazoendelea, mbona naona kama hatuwaelewi. Mara kiwanja kimejengwa limegeukia huku, mara mabanda tena kama ya nguruwe, kulikoni? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Makalla, hakuna mkuu wa mkoa ambaye sijamfuata ofisini, lakini wewe ulikuwa kama, kwa sababu wewe ni mtu wa Morogoro, ulipofika tu hapo ukajua kiu ya babu zako, ukaenda moja kwa moja ukasema mimi hili jengo silitaki, nataka lirudi TAA. Mnaweza kuona tumepata pesa hizi karibia miaka 4, zikafika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Kila mkuu wa mkoa pale alikuwa anataka ajenge yeye, huku madarasa, huku jengo la international. Inawezekana wapi haya mama? Ukiwaambia turudishe TAA, tunakushukuru sana mkurugenzi wa TAA, kwa kweli una moyo na unachapa kazi, umepambana sana kuhakikisha hili jengo linarudi TAA. Tunaishukuru sana serikali na Mheshimiwa Waziri kuchukua maamuzi kuwanyang'anya halmashauri, kumnyang'anya mkuu wa mkoa. Hata bungeni mwaka jana niliwaambia halmashauri wanasema la kwao, serikali inasema tumpe TAA. Unachukua hela kushoto unaweka kulia, alafu mnatupiga swaga kutujengea kiwanja. Tunawashukuru sana kwa maamuzi makubwa mliochukua kumrudishia Bwana Mbula. Tunakuamini sana, tunaamini baada ya miezi 10 na sisi watu wa Mwanza tutakuwa binadamu. Tunaona mandege makubwa na wazungu, na unajua asili yetu sisi Wasukuma tunapenda weupe. Sasa nadhani message imeenda, tunawashukuru sana. Mheshimiwa Waziri, Mwanza tunavyo vyanzo vingi sana vya mapato. Ukichukua ziwa, ukichukua madini tulionayo, tunachowadai sisi ni hii International Airport. Najua nilikuwa nasikiliza mkandarasi nani, mkurugenzi wa TAA anasema tutaanza na jengo la kupokea international 200. Najua kwa kuwa ni mwanzo sitauliza swali na nyamaza, lakini tunahitaji ndege kubwa zinazotoka international kule Zanzibar ukienda huwa zinafika hata 4 kwa wakati mmoja. Tusije tukapata aibu. Tumeanza na 200, Lakini muda mfupi ujao, kabla mama hajamaliza miaka yake mwaka 2030, tuwe na jengo linalofanana na watu wa Mwanza. Na Mheshimiwa Waziri, nikudokeze tu, mimi wananchi hawa wananifahamu, mimi sijawahi kuvaa suti. Leo nimechagua kweli toka saa 11. Mimi huwa napiga nguo zangu za CCM. Leo nimetafuta toka saa 11 natafuta kasuti, kwa sababu najua mwishoni kuna picha za kumbukumbu na sisi tulikuwa wahanga. Angalau na mimi nionekane nilishiriki kumbembeleza na kumwomba Mama Samia hatujengee uwanja wa ndege. La mwisho, Mheshimiwa, najua hii kazi tumempa mzawa, na bahati nzuri mzawa tunafahamiana, mainjinia tuko wengi, usituchoke, tutakukagua sana hata bila utaratibu, kwa sababu tuna hamu ya kuwa na international. Ukizunguka huku Mwanza watu wamejenga mahoteli makubwa kuliko hata Arusha, lakini minada ya mahoteli inaongoza kwa kanda ya Ziwa. Kwa sababu gani? Tunalala wenyewe tu. Mtu anatoka Geita anakuja kununua sabuni na sukari, anawezaje kulala hoteli ya 200,000? Inabidi ulale ya 15 20 Uswahilini. Lakini international hii inaenda kupunguza hata minada pia ya wafanyabiashara waliowekeza mahoteli. Na huku wala msihangaike, huku mnabanana na Coco Beach ya Dar es Salaam, kuanzia Ikulu ya Mwanza mpaka Kayenze, sisi yote ni bichi. Unachagua tu na invest wapi, hata hiyo hoteli yako ya nyota 5 tayari maeneo yako hapa. Tunalo jengo la nyota 5 la serikali liko pale Capri Point. Malizieni, unapoisha huu uwanja, wazungu wakichelewa ndege wakalale kwenye mahoteli ya kifahari. La mwisho kabisa, Mheshimiwa DG wa TAA, sisi uwanja huu unahitaji kutangazwa. Najua mnatumia gharama kubwa kufanya branding na nini, lakini tuna vijana wetu wasanii wanaoweza kufanya maigizo fulani humu ndani, halafu yakiruka tayari ni matangazo. Sasa nikuombe watu wako wapunguze mikwala. Watu wako mikwala ni mingi mno kuingia mle. Hawana mabomu, hawana kila kitu. Si lazima tufanye royal tour ya Mama Samia. Mama Samia amefanya royal tour, tumeona mafanikio. Na wasanii wetu wa ndani wanatakiwa kukua. Akienda akiact kandege kanaonekana, si mambo yanaenda au nimesema vibaya wenzangu? Baada ya kuyasema hayo, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Geita, mkuu wangu wa mkoa alikuwa ameenda kwenye bajeti. Nawashukuru sana, tunaiombea sana Mwanza, tunamwombea sana Mama Samia.